Habari Afrika Mashariki, karibu sana, tunakukaribisha tukuhabarishe ndani ya HOTMIX kwa saa nzima kwa habari na mjadala. Naitwa Belinda Semtandi, nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi, Elkunda Materu, michezo Juma Idi na mjadala wa siku ya leo Samson Charles. Karibu sana, na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli ameagiza taasisi za serikali na taasisi binafsi kujiunga na mfumo wa ukusanyaji wa kodi kwa njia ya kielektroniki ili kupata taarifa za uhakiki wa kulinda usalama wake pamoja na kuiwezesha serikali kukusanya mapato yote stahiki. Miriam Makala na taarifa zaidi.
Rais Magufuli ametoa agizo hilo leo alipotembelea kituo cha taifa cha kuhifadhi kumbukumbu, yaani National Internet Data Centre, kilichopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam, na kisha kuzindua mfumo wa ukusanyaji wa kodi kwa njia ya kielektroniki uliotengenezwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB kwa kutumia wataalamu wa ndani.
TCRA wanapotoa faini, faini ndogo tu, sijui milioni 300, sijui milioni ngapi, kwa mtu anayepata mabilioni ataacha kujirejista kwenye Dar es Salaam Stock Exchange kusudi unampiga faini, kwa sababu faida nyingi anabaki nayo. TCRA msipige faini, futeni haya makampuni. Lazima tufike mahali tutoe decision hata kama zinauma.
Kwa upande wake, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein ameungana na Rais Magufuli kuzipongeza TRA na ZRB kwa kuanzisha mfumo wa ukusanyaji wa kodi kwa njia ya kielektroniki, na amewataka Watanzania wote kulipa kodi ili kuinua uchumi.
Uchumi hujengwa kwa serikali makini kukusanya kodi kutokana na watumiaji wa mambo mbalimbali. Wenzetu wa jumuiya ya kimataifa wanaotusaidia tunawaita development partners, wao hutusaidia tu kile ambacho nahisi watusaidie, lakini kazi kubwa kufanya sisi wenyewe.
Uzinduzi huo umehudhuriwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mawaziri na makatibu wakuu wa Tanzania bara na Zanzibar, na wadau mbalimbali wakiwemo wawakilishi kutoka benki mbalimbali, kampuni za simu na viongozi wa dini.
Asante Miriam Makala, na tunaendelea na habari zetu za kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imebaini madudu katika uhakiki wa madeni ya mawakala wa mbolea kwa sababu baadhi yao hawakuwa waaminifu. Samson Charles amekuja na taarifa ifuatayo.
Amewataka wawekezaji nchini kutohofia hatua zinazochukuliwa na serikali kuhusiana na usafirishaji wa mchanga wenye madini kwenda nje ya nchi. Amesema Watanzania na wawekezaji wawe watulivu na kuwa kazi inayofanywa ni kwa manufaa ya Watanzania na nia ya serikali ni kulinda rasilimali za nchi na kuwa bado serikali inasubiri taarifa ya kamati ya pili.
Ni Watanzania wenyewe walionyesha hofu kubwa kwa kipindi kirefu. Hata waheshimiwa wabunge katika michango yenu mbalimbali kwa miaka iliyopita, hata pia kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano, taka serikali ichukue hatua thabiti na kutaka kufanya uchunguzi wa kina juu ya mchanga unaotoka nchini kupeleka nje ya nchi. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amelitekeleza hilo pale ambako alinituma mimi mwenyewe kwenda Kahama kwenda kuona zoezi la ufungashaji wa mchanga na kuona mchanga huo, lakini nilipomletea taarifa akaamua kuunda tume, na aliunda tume mbili, moja ya kwenda kukagua mchanga wenyewe na kujua ndani kuna nini, lakini ya pili ni ile tume ambayo inahakiki, itatoa taarifa ya madhara ya kiuchumi, lakini pia madhara ya kisiasa kwa ujumla na mahusiano kwa ujumla wake. Katika hili nataka nitumie nafasi hii kuwasihi wawekezaji wote, kwanza sio na mashaka, kwa sababu lengo la serikali ni kujiridhisha tu kwamba je, mchanga huu unaosafirishwa kwenda nje una nini, na wala tubughudhi uzalishaji wao. Na baada ya kuwa tumepata taarifa ya kwanza, bado hatua kamili hazijachukuliwa, tunasubiri taarifa ya kamati ya pili. Baada ya hapo sasa serikali itakaa chini na kutafakari kwa kupata ushauri kutoka sekta mbalimbali za kisheria, za kichumi na maeneo mengine, hatua gani tuchukue.
Ni Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa akijibu swali moja kati ya wabunge lililouliza kuhusiana na masuala hayo ya mchanga. Na tukirudi katika upande wa habari nyingine, chama cha wachapishaji binafsi nchini Tanzania PATA kimeiomba serikali kuviondoa mara moja mashuleni vitabu vyote vilivyoandaliwa na kuchapishwa na Taasisi ya Elimu Tanzania TET mara baada ya kubaini kutokidhi vigezo na kuwa na mapungufu walioyaona. Mwanahabari wetu Lois Joseph ana taarifa zaidi.
Sakata la kuwepo kwa vitabu hivyo liliibuliwa bungeni mjini Dodoma, huku tayari vikiwa mashuleni kwa ajili ya kufundishia wanafunzi. Chama cha Wachapishaji Binafsi Tanzania PATA kupitia mwenyekiti wake Gabriel Kitua amesema vitabu hivyo havikupitia mchakato na kufuata mwongozo wa Wizara ya Elimu, na ikiwa vitaachwa mashuleni vitaleta athari kubwa katika ustawi wa elimu nchini. Kitua amesema makosa hayo ni mengi kwenye vitabu vya hisabati, kitabu cha kidato cha 5 na kitabu cha kidato cha 6, historia kwa kidato cha 3 na vitabu vyote vya Kiingereza kwa darasa la 3 na kidato cha kwanza hadi cha 4.
Za zilizopitia mchakato huo huo wa mwaka 2015. Na katika vitabu hivyo vingi vilirudishwa, vilikataliwa, na vingine vilirudishwa vikarekebishwa, tukarekebisha. Sasa cha yale maboresho, yale maswali walioyakosoa, yani ni hayo hayo na zaidi ambayo yako katika vitabu vya taasisi ya elimu. Kwa hiyo waliweza kukaa chini na kufuata utaratibu wote wa utathmini kwa umakini wote na ukamilifu wote kwenye vitabu vya wachapishaji binafsi, lakini vya kwao wakaamua wapite njia ya mkato, na sijui kama kulikuwa na tathmini ya madhara yatakayotokea kwa watoto wa Tanzania. Na hatuongelei watoto 2,300, 203,000, tunaongelea karibu milioni 15. Na elimu ilivyo ni kama ujenzi wa nyumba, ya chini ikiwa dhaifu, hata ufanyeje juu itakuwa haiendi vizuri. Msingi tunaojenga hapa, kama hivi vitabu visipoondolewa shuleni, ni kwamba tunajenga kizazi hovyo, na itakuwa ni msalaba wetu, tutajisikia vibaya, kwa sababu Watanzania hao hao ndio watakao kuwa viongozi wetu, ndio watakao kuwa tegemeo letu miaka 15, 20, 25 tu ijayo.
Ni taarifa kuhusiana na vitabu inatupeleka katika masuala ya maabara kupitia ofisi ya mkemia mkuu. Maabara ya mkemia mkuu wa serikali Tanzania imekiri ukosefu wa maabara na vitendea kazi kuwa moja ya sababu ya kucheleweshwa kwa matokeo ya kiuchunguzi ya sampuli zinazowasilishwa kwa ajili ya kutoa matokeo ya vitendo vya mauaji na makosa ya jinai hapa nchini. Mwanahabari wetu Lois Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika uchunguzi wa makosa mbalimbali ya jinai, mauaji ya aina zote, wizi wa kutumia silaha, mauaji ya walemavu na vikongwe, matukio ya sumu na majanga kama vile watu kufia kwenye tukio la kuungua moto ama kufa maji, ofisi ya mkemia mkuu ndiyo yenye dhamana ya kuwasilisha ushahidi wa kilichotokea mara baada ya kupokea sampuli ya eneo la tukio kutoka jeshi la polisi. Vielelezo hivyo huwasilishwa katika maabara hiyo kutoka maeneo yote nchini, ambapo ndani ya wiki moja ni sampuli 50 pekee ndio hufanikiwa kupimwa, jambo ambalo limekuwa likichangia ucheleweshwaji wa kesi mahakamani na kucheleweshwa haki katika matukio mbalimbali. Lakini Fidelis Segumba, ambaye ni meneja wa ukaguzi wa kemikali kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, anasema ucheleweshwaji hutokea kutokana na kuwepo kwa maabara moja pekee nchi nzima.
Uchunguzi hata kama utahusisha wataalamu ambao ni wazuri kiasi gani na mitambo mizuri kiasi gani, kama kielelezo ambacho kinawasilishwa hakiko katika kiwango kizuri, basi hata matokeo yake yatakuwa sio yale ambayo yanatarajiwa kuweza kuwa msaada kwenye uchunguzi. Kwa hiyo mkemia mkuu wa serikali kwa kushirikiana na taasisi hii ya polisi, hasa kwa kuhusisha hawa wapelelezi, huwa kunafanyika mafunzo ya mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kueleweshana namna bora ya uchukuaji wa sampuli ambao utafanikisha zoezi zima la uchunguzi wa maabara.
Katika kuboresha mapungufu hayo, ofisi ya mkemia mkuu wa serikali inasubiri kutangazwa kuanza kutumika kwa sheria ya kuundwa kwa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ili kuachana na kufanya kazi kama wakala, kama ambavyo anabainisha mtafiti wa huduma za jamii Cletus Reuben kutoka ofisi ya mkemia.
Pia tutaweka kwenye sheria moja majukumu ya mkemia mkuu wa serikali, yote yataainishwa kwenye sheria hiyo moja. Lakini vile vile sheria hii Imeunda mamlaka za maabara ya mkemia mkuu wa serikali na bodi yake tendaji.
Ni meneja ukaguzi ofisi ya mkemia mkuu wa serikali akitujuza kuhusiana na taarifa hiyo na kutukamilishia habari zetu za kitaifa kwa siku hii ya leo. Kumbuka habari hizi unazipata kupitia tovuti yetu eatv.tv, na usisahau pia kulike, kushare chochote unachokiona, picha, habari na mijadala mbalimbali katika Facebook page yetu eatv.tv. Na hivi sasa tunaenda Je Wajua. Baada ya hapo habari za biashara na uchumi zitafuata.
Je, wajua?
Ajali za barabarani zitokanazo na makosa ya kibinadamu huchangia 80% ya vyanzo vyote vya ajali za barabarani nchini.
Je, wajua?
Je Wajua yetu imekamilika na sasa tuungane na Elkunda Materu kwa habari ya biashara na uchumi. Elkunda.
Belinda Semtani, tunaambiwa mgeni njoo mwenyeji apone. Mkurugenzi wa masoko kampuni ya TBL Afrika Mashariki Bwana Thomas Campos leo amefanya ziara katika vyombo vya habari vya IPP na kupongeza uwekezaji mkubwa unaofanywa kwa kutumia teknolojia mbalimbali zinazoendesha vyombo hivyo. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Katika ziara hiyo, mkurugenzi huyo ametembelea kampuni ya magazeti ya The Guardian Limited inayochapisha magazeti ya Nipashe na gazeti la The Guardian. Kwa upande wa radio ametembelea Radio 1, Capital Radio pamoja na East Africa Radio na vituo vya luninga vya ITV, Capital TV na EATV. Akizungumza mara baada ya ziara hiyo, Bwana Campos ameeleza kuwa miongoni mwa vitu alivyojifunza ni jinsi vyombo hivi vinavyofanya kazi katika kukusanya habari mbalimbali na kwamba atatumia alivyojifunza katika ziara yake kuisaidia kampuni yake katika kuwafikia wateja wake.
I've been very impressed with the first of all the warm welcome when we got here. We've been with great enthusiasm and great passion for the operations of both the newspaper side and as well as the radio and the TV side.
Naipongeza IPP Media kwa kutoa fursa za ajira kwa vijana ikiwemo EATV ambao wanaonyesha juhudi katika kutayarisha vipindi na nimevutiwa sana na studio zao.
And I think for me, what always stands out mostly is the TV studios and the control rooms, because there's so much technology and so much investment that goes into making a TV program run as smoothly.
Tukiangazia fursa za ajira kupitia kilimo, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO limeanza kutekeleza programu ya kuwashirikisha vijana kwenye kilimo kama njia ya kutatua tatizo la ajira na chanzo cha shughuli za kiuchumi kwa vijana nchini. Jonanje Samuel anayo taarifa inayosomwa hapa studio na George David.
Katika kilimo, vijana hao wamekuwa wakijengewa uwezo wa jinsi ya kutekeleza kilimo biashara, kilimo ambacho kitakuwa na tija, uongezaji thamani sambamba na upatikanaji wa masoko ya uhakika wa bidhaa za kilimo. Mwakilishi mkazi wa FAO hapa nchini Bwana Charles Tulahi amesema hayo katika mkutano wa wanahabari jijini Dar es Salaam leo, mkutano uliotumika kueleza miradi iliyotekelezwa na FAO kupitia programu ya miaka 3 ya ushirikiano baina ya shirika hilo na Tanzania, ambapo zaidi ya dola milioni 18 zitatumika.
Tuna mkakati wa vijana kuhusika katika kilimo ambao kwa sasa hivi tumeona vijana wakijitokeza kwa wingi wanaingia katika kilimo, na tumekuwa tukifanya mafunzo mbalimbali. Tumefanya Morogoro katika baadhi ya wilaya, Mvomero, Kilosa, ukienda Morogoro vijijini. Tumekuwa tukifanya Dodoma, Bahi pale, Singida kuna mafunzo yanafanyika kuhusu ufugaji wa nyuki. Tunaona vijana wakianza kuingia katika kilimo kwa ukubwa, na katika tunaposaidia hapo ni kwamba tunajaribu kusaidia sera ya Wizara ya Kilimo, vile vile mkakati ambao tumeuandaa kwa pamoja na Wizara ya Kilimo ili uweze kutekelezwa na kuwasaidia walengwa.
Kwa upande wake, mwakilishi mkazi wa FAO Bwana Fred Kafeero amesema shirika lake limekuwa likishirikiana na Tanzania katika masuala mbalimbali yanayohusu kilimo na usalama wa chakula, na hasa katika sera na ufadhili wa miradi itakayochochea uwekezaji kwenye sekta ya kilimo.
Because we want to put emphasis there. We know it's a
Moja ya maeneo ya kipaumbele ni pamoja na upatikanaji wa masoko ya uhakika ya mazao, ingawa changamoto ni masuala yaliyo nje ya sekta ya kilimo kama vile miundombinu.
important
Mfano ni pale barabara kuelekea vijijini zinapokuwa mbovu, ambapo wanunuzi wa mazao huwapunja wakulima kwa maelezo kwamba wametumia gharama hadi kuyafikia mazao hayo.
at a price that they wish, because they will tell you, look, I've gone through hell to reach you.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Elikunda Materu. Belinda Semtandi, unaweza ukatumia maneno mengi sana, misemo mingi, jembe halimtupi mkulima, kilimo cha kufa na kupona, kila kitu unaweza kukizungumzia, lakini kilimo tumeambiwa kwamba ni mojawapo fursa, yani kilimo uti wa mgongo, ni fursa ya ajira kubwa sana kwa vijana.
Kilimo ni uti wa mgongo
Leo nimeenda sokoni kidogo, nimekuta mbegu wanaziuza za matikiti, mbegu za matango shilingi 500 500, kuna vile vidogo shilingi 500 500.
kama kawaida.
Unaweza ukapanda tu hata pembeni ya nyumba kidogo ukaanza kufaidi.
Yes, unaweza ukatafuta hata maboksi yale magumu ukayawekea, ukazungushia na nylon, ukatoboa na ukaweka michanga pembezoni, badala ya kupanda maua tu ukaweka na matikiti.
Unapanda kidogo unafaidi chakula.
Nyoka ise.
Asante sana Belinda.
Asante sana. Asante Elikunda Materu kwa kutukamilishia habari zetu za biashara na uchumi. Na mtazamaji, tunaenda mapumziko na tukirudi hapa tutakuwa na Juma Idi katika habari zetu za michezo. Usiondoke.
Mtazamaji wa HOTMIX, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Tunaanza na habari za michezo kitaifa. Shirikisho la soka nchini TFF limesema tayari limeshaandaa timu ya taifa vijana ambao kwa sasa wapo chini ya miaka 15 kwa ajili ya kuiwakilisha nchi katika mashindano ya AFCON Under 17 mwaka 2019 ambapo Tanzania ikiwa ni nchi mwenyeji. Taarifa zaidi na Sports Lady Fatma Rashidi.
Mkuu wa TFF Mwesigwa Celestine amesema ndani ya mwezi huu wapo wataalamu watakao kwenda jijini Mwanza katika mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA kwa ajili ya kuangalia vipaji vingine, huku akiongeza kuwa kutakuwa pia na mechi mbalimbali za kirafiki zitakazoanza Julai mwaka huu jijini Arusha, ambapo vijana hao watacheza kati ya timu kutoka Kenya, Uganda pamoja na Burundi.
Bahati nzuri sana mimi nilikuwa ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya vijana ya mwaka 2017 na nimeona mengi, changamoto nyingi, lakini vile vile nimeona faida kubwa sana ambayo mataifa yanayoandaa mashindano yanaweza kupata. Tunaongea vizuri sana, tuna mawasiliano mazuri sana na wizara, na bahati nzuri sana mkurugenzi wa michezo wa wizara alikuwepo pale Gabon akianzia Libreville na baadaye akija Port Gentil ambako mimi nilikuwa nafanyia kazi. Ni tunashirikiana na serikali kuangalia, lakini nisemeje, mpira wa miguu au matukio kama ya mashindano makubwa namna hii yana mnyororo mkubwa wa thamani ambao light watu wangejua wangekuwa. Ndio maana utashangaa kwenye mashindano makubwa utasikia huko sijui watu wamefika kuonga kufanya nini kuweza kuandaa. Tunaongea na serikali na najua muda si mrefu waziri atakuja kutangaza kamati ya maandalizi ambayo kila wakati ndio itakuwa inawasiliana na CAF kila wanapokuja kuangalia wapi tumefika na kadhalika. Serikali imeshatoa shua kwa sababu kuna vitu vinavyoangaliwa viwanja, sio tatizo sana, labda kama kuna marekebisho kidogo kidogo. Miundombinu, barabara, naamini kufika 2019 kama inakwenda vizuri, barabara yetu ya kutoka uwanja wa ndege haitakuwa tena na congestion kubwa kutokana na ujenzi unaoendelea sasa hivi, na huwezi kujua labda na treni yetu ya nani inaweza kuwa imeshaanza kazi ya umeme, kama itakuwa imefanikiwa, ina maana wakazi wengi wanaweza wa Morogoro na kadhalika wanaweza kufanya safari za kuja Dar es Salaam kuangalia mashindano haya. Mikakati iko mingi na naamini kwamba juhudi za serikali za kupunguza trafiki katika jiji la Dar es Salaam, nasema Dar es Salaam kwa sababu viwanja vingi vilivyokwisha pitishwa na CAF viko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo lengo letu si tu kuandaa, ni kuhakikisha kwamba tunaandaa na tunaandaa kwa kishindo ili huko mbele tunapoomba ama mashindano haya ama michezo mingine tuweze kupewa kipaumbele na mamlaka zinazohusika.
Kwingineko katika kampuni ya michezo ya kubashiri ya SportPesa imefanikisha ujio wa ujumbe wa timu ya Everton inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini England EPL, ambao utakuwa nchini kwa masuala mbalimbali ya kuendeleza michezo nchini na Afrika Mashariki kwa ujumla. Taarifa zaidi na Crispin Malangu Hauli akija zaidi na taarifa hiyo kiundani.
Ujumbe huo ukiongozwa na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Robert Elstone ulitua nchini jana na hii leo kuanza rasmi kliniki maalum kwa ajili ya kung'amua vipaji, ambapo nahodha wa zamani wa timu ya Everton Leon Osman aliongoza shughuli hiyo katika uwanja wa Taifa hii leo. Osman amepata nafasi ya kuona baadhi ya wachezaji wenye vipaji ambao walialikwa na kucheza nao mpira, ambapo amesema Tanzania ina vipaji vya hali ya juu na kimsingi mchezaji anatakiwa ajitambue angali mdogo na ajue kuishi kiweledi wa mchezo wa soka.
Well, you have to be disciplined to your profession.
Within any football club there is discipline, but it's personal discipline that helps you become a footballer.
Unahitaji kuwa na nidhamu katika kazi yako. Hayo ni maisha yako. Inabidi uwe na malengo kama unahitaji kuwa mchezaji mkubwa na nidhamu binafsi.
It's your personal desires.
Hiki ndicho kitu kinachotakiwa kwa mchezaji.
I want to be a footballer. Okay, well, let's break that down. I'm going to have to train a lot, and then you have to have that personal discipline to follow that through. And
Huku kwa upande wa mkuu wa ujumbe huo, afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Robert Elstone, yeye akisema ili kufika mbali katika mchezo ni lazima kuwepo na utayari na kuwekeza kiuhakika katika nyanja mbalimbali, hasa za mafunzo kwa wachezaji na makocha.
And really our objective is to make sure that the Tanzanian young talent is as good as it possibly can be.
Naweza kusema ili kufikia hayo inabidi kuwa na mipango ya muda mrefu, kuwekeza katika nyanja mbalimbali, hasa mafunzo kwa wachezaji, makocha, na ndio maana hata sisi tumewekeza mamilioni ya paundi kila mwaka.
Wherever that level takes them is fantastic. But to improve them, to develop them, to enable them to realize all their potential is what we're all about. If that potential takes them into European leagues, into Premier League, then that's terrific. I would say, however, again, repeating that we need a good plan. There are many facets to youth development.
Naye mgeni rasmi katika shughuli hiyo, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amekiri ujio wa ujumbe wa Everton na baadaye timu yenyewe mwezi Julai mwaka huu ni darasa tosha ama funzo kwa Watanzania na timu zetu kwa ujumla.
Ujio wa Everton Tanzania ni elimu kubwa kwetu kujifunza kuhusu kwanza nidhamu ya wachezaji wenyewe, lakini kuhusu klabu zetu wenyewe kwamba kuna umuhimu wa kujiendeleza na kuwe na utulivu na sisi tuweze kupata mafanikio makubwa.
Lakini pia usikose kufuatilia kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio muda mfupi ujao saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Mimi naitwa Juma Idi na kurejesha kwake Belinda Semtani.
Asante Juma Idi kwa kutukamilishia pia habari zetu kwa siku hii ya leo. Na mtazamaji, kumbuka Hotmix ni habari pamoja na mjadala, na hivi punde Samson Charles anakuja na jinsi ya kutambua fursa na kuzitumia, na hasa kwako wewe kijana hapo nyumbani ama umekaa katika runinga yako, utakaa uweze kuzipata na kuzitambua fursa na kuzitumia. Atakuwepo na kijana Bahati Mandoa, yeye ni mjasiriamali, aliwezaje kuanzisha biashara yake ni hivi punde. Naitwa Belinda Semtandi, kwa niaba ya wote walioandaa habari, endelea kuangalia Hotmix. Samson Charles anakuja punde.